Ujumbe unasema huna sababu ya kujitetea. Kama unaweza kuandika, andika huna sababu ya kujitetea. Ukifuatilia maandiko kwenye Biblia utaona Mungu alimpa maagizo Adamu, na yale maagizo yakaharibiwa kupitia mtu mwingine ambaye ni Eva. Lakini Eva na yeye akawa na mwingine nyuma yake. Alipoulizwa Adamu akasema ni mwanamke uliyenipa. Lakini alipoulizwa Eva naye akasema ni nyoka. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema ninaona ufito wa mlozi. Alafu Mungu anamwambia ndivyo ninavyolitazama neno langu nipate kulitimiza. Kumbe Mungu huwa haangalii sababu za mtu. Mungu anachokiangalia, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yesu asifiwe. Wanadamu tunazo sababu nyingi za kujieleza ambazo huwa tunadhani kwamba Mungu anazipokea au tunafikiria kwamba Mungu anazielewa, lakini Mungu analitazama neno lake. Kile ambacho amekiweka kwenye neno lake ndicho anachoshughulika nacho. Mungu angeanza kushughulika na kauli za wanadamu na maneno ya wanadamu, sijajua ingekuwa kwaje. Kwa sababu hebu fikiria tu kwa akili haraka haraka, siku za hapa nyuma kwenye maeneo yetu mvua zimesumbua kunyesha na watu tumelalamika, na si tu kulalamika, watu tuliingia kwenye maombi ya kufunga, tunaomba Mungu alete mvua. Lakini huyo huyo Mungu akileta mvua ikanyesha zaidi ya masaa mawili, utamsikia huyo binadamu atakachokitamka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu ambacho anakifanya yeye analitazama neno lake. Huo muda wa kujadiliana na binadamu mpaka hiyo hoja iwe na nguvu, lakini anachokifanya anatazama neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Danieli ile sura ya 6. Danieli sura ya 6, naanza kusoma mstari wa 4. Nitasoma kwa kurukaruka kidogo kwa sababu ni habari ndefu kidogo. Kuanzia mstari wa 4 Biblia inasema, Danieli sura ya 6, naanza kusoma mstari wa 4. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Mstari wa 10, nasogea mbele kidogo, mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme, katika habari ile marufuku ya mfalme, je, hakuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli.